Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwalimu Naye Anataka, na huu ukiwa ni msimu wa kwanza. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo mama Eric anaamua kurudi nyumbani mara baada ya mume wake kumsimulia jinsi ambavyo alimsaidia Eric na bibi Eva kuweza kufikishwa nyumbani kwao. Alipofika pale aliamua kumuuliza ilikuweje yuko nyumbani pale mapema kiasi kile. Alimueleza kwamba walikuwa wamemsindikiza mwanafunzi mwenzao aliyekuwa anaumwa na akimwambia kwamba shule ataenda kesho kwa kuwa alikuwa amechelewa. Lakini wakati huo Eva kule ndani alikuwa ameomba sehemu ya kwenda kujificha kutoka dada wa kazi. Ndipo dada wa kazi ilionekana kwamba amempeleka ndani ya chumba cha Eric. Nakumbuka dada wa kazi alikuwa anatamani sana hicho kitu kitokee ili aweze kwenda kumchungulia Eric akifanya yake pamoja na mwanadada huyo Eva. Je, malengo yake yalifanikiwa na mama alichukua maamuzi gani baada ya kujua mwanae yupo na mwanamke pale ndani? Basi majibu najua utayapata kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu ya 8. Nikumbushe tu kwamba simulizi inapatikana yote kabisa sasa hivi ndani ya SMix app, na kama unaipata kupitia YouTube channel basi unachelewa sana kwa sababu huko ipo yote kabisa. Na bila kusahau simulizi ambayo ipo bure kabisa inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba, kigongo kingine kikali kweli kweli, simulizi ya mapenzi. Yote ni ndani ya SMix app. Mimi ni Director Owen, na kutokea hapa Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Mtunzi ni Edgar Mbogo kwa nambari 0717 924 403 unampata. Basi ungana nami katika sehemu ya 8 nikusimulie mengi unayohitaji kuyajua. Eva alishuhudia chumba chenye kila dalili ya kuwa ni chumba cha Eric, maana kuta zote za kile chumba zilikuwa zimebandikwa picha kubwa za rangi za wasanii na wanamichezo wakubwa sana wa sehemu mbalimbali duniani. Pia ukiachilia kitanda kikubwa cha 6x4 kilichokuwa kimetandikwa vizuri kwa shuka safi, juu ya meza moja kubwa kwenye kona ya kile chumba kikubwa palionekana madaftari na vitabu vingi vilivyokuwa vimepangwa sehemu moja. Pia radio kaseti moja na tepu, yani kanda zake. Palionekana vitu vingi vilivyozagaa juu ya meza ile vikiwemo zile tepu, kalamu na kadhalika. Eva akiwa amesimama ndani ya chumba kile aliendelea kutazama mle ndani ya chumba. Aliona baadhi ya nguo za kiume zenye kumtosha Eric, uniform za Eric na nguo zake za mazoezi, nyingine zikiwa kwenye kapu la nguo chafu pembeni ya mlango wa kuingilia bafuni. Pia juu ya kabati moja kubwa la nguo ulionekana mpira wa kikapu. Eva baada ya kusimama kwa dakika kadhaa akapata wazo la kwenda kukaa kwenye kiti kilichokuwepo kwenye ile meza, akiwa anaona kwamba mama huyo pengine kuna kitu amesahau, amekuja ukichukua mara moja kisha ataondoka. Chumba chake kizuri, alafu kina bafu ndani, aliwaza Eva akiwa amekaa kwenye kiti kile huku akiwa anaangalia angalia zile picha za ukutani, akiwashuhudia wakina Eazy E, Snoop Dogg, Tupac, Christopher Wallace, Bob Marley na wakina Michael Jordan, Scottie Pippen, Dennis Rodman, Magic Johnson na wengine wengi sana kama kina David Beckham, Leonardo Dilema, pia picha za wasanii wa kike warembo. Inaonekana ni muhuni. Ningekuwa mama yake ningemwambia azitoe picha zote za wanawake, aliwaza Eva kabla hajasikia sauti ya mama ile ikiuliza jambo. Eric, mbona kama bado hujanywa chai? Eva akatega sikio kuendelea kusikiliza maongezi ya mama na mwana. Nimefika muda sio mrefu na nataka nibadili nguo ndio ninywe chai, alisikika Eric akijibu bila wasiwasi. Kwani mama hujaenda kupokea mzigo wako? Eva alimsikia Eric akiuliza swali ambalo hata yeye angeweza basi angeuliza. Nitaenda jioni. Vipi, unataka uende? Jibu hilo lilimshtua sana Eva na kujiona mfungwa wa muda. Ha? Kwa hiyo uende tena? Au kuna sehemu nataka kwenda? Alisikika Eric akiuliza kwa mshangao. He, mbona umeshangaa hivyo? Kwa hiyo hujasikia nilichosema? Aliongea mama Eric huku akiachia kicheko. Tena, hebu kabadili nguo zako nikutume. Hapo kidogo mapigo ya moyo ya Eva yakaongeza kasi. Akimtuma mbali nitabakije peke yangu, aliwaza Eva huku akiwa anamsikia Eric analalamika. Da, mama, kama nisingerudi ningemtuma nani sasa? Hapo ikafuatia sauti ya mama yake akicheka. Eva akiwa kule chumbani akasikia vishindo vya Eric vikija usawa na mlango wa chumba chake alichokuwepo, na sekunde chache baadaye akaona kitasa cha mlango huo kikifunguliwa na Eric akaingia ndani ya chumba. Eva akatabasamu. Kwa nini ulikimbia? Aliuliza Eric kwa namna ya kunong'ona. Ha, nisikimbia wakati mamako amesharudi? Aliuliza Eva kwa sauti ya kunong'ona pia. Usingekimbia bwana, mamangu sio mnoko. Kauli hiyo ya Eric ilimfanya Eva ashangae na kuacha mdomo wazi. Lakini si ulisema mamako ni mkali? Aliuliza Eva huku maongezi yakiwa ni kwa kunong'ona tu. Nilikuwa nakutania tu. Nilijua utaogopa, alisema Eric akikaa kitandani na kuanza kuvua viatu vyake. Ha, sasa unadhani nikitoka sasa hivi mamako atajua kama tumetoka kufanya nini huku ndani?
Hapo Eric alijikuta akiangua kicheko cha chini chini na kumwambukiza kicheko Eva ambaye alicheka kidogo. Kwanza wewe umekuja chumba changu? Maana mimi nilidhani kwamba umetokea mlango wa jikoni na hapa nilikuwa najiandaa nitoke nikusindikize, aliuliza Eric akimtazama Eva ambaye licha ya kuwepo mle ndani ya chumba cha Eric hakuonesha wasiwasi wowote. Si huyu dada yenu? Sijui anawaza nini, aliongea Eva akicheka kidogo na sauti ilikuwa ni ile ile ya kunong'ona. Eric alicheka kidogo huku anainuka na viatu vyake mkononi, akafuata kabati lake na kufungua mlango wa chini kabisa ambapo Eva alishuhudia pea kadhaa za viatu vya aina mbalimbali. Akaweka vile vya shule na kuchukua vingine aina ya raba, kisha akafungua mlango wa juu wa kabati na kutoa t-shirt na pensi moja ya kaki lenye mifuko ya pembeni kama suruali ya jeshi. Akarusha kitandani na muda wote Eva alikuwa anamtazama Eric akishangaa nguo zake. Kwa hiyo ukijigana wanawake hapa nyumbani kwenu mamako wala hakusemi? Aliuliza Eva kwa sauti ile ya kinong'ona huku akimtazama Eric aliyekuwa anavua shati la shule akifuatiwa na singlet akabaki kifua wazi. Hapo kwa kweli sijui kwa sababu sijawahi kuja na mwanamke hapa nyumbani, alijibu Eric pasipo kumtazama Eva aliyekuwa akitazama kifua kilichokuwa kimekaa vyema kimazoezi. Wakati huo Eva alionekana kupendezwa na jibu la Eric. Kwa hiyo mwanamke wako hapo hajawahi kufika? Aliuliza Eva akiendelea kumtazama Eric ambaye sasa alianza kufungua mkanda wa suruali yake. Sina mwanamke, alijibu Eric kifupi, jibu ambalo lilionekana kumpendeza Eva ambaye alikuwa bado anamtazama Eric akimaliza kufungua vishikizo vya suruali ya shule, kisha akamwona Eric akishusha ile suruali. Hapo Eva akajiziba macho yake kwa mikono yake miwili na kugeuza shingo yake pembeni. Lione kwanza, halioni hata aibu, aliongea Eva kwa sauti ile ya kunong'ona na safari ikiambatana na maadhi fulani vya kudeka. Aibu ya nini Eva? Aliuliza Eric kwa mshangao wa maneno ya mgeni wake huyo. Si unavua nguo mbele yangu? Ilikuwa ni sauti ile ile ya kudeka ya Eva na safari ilisikia kama inatokea puani. Kwani nipo uchi? Aliuliza Eric kwa sauti ya mshangao, na hapo Eva hakusema kitu. Aligeuza shingo yake taratibu na kulegeza mikono yake iliyoziba macho na kumtazama sehemu ya mbele akiogopa kuiona dudu, lakini alikutana na kibokta kidogo kilichokaribia saizi ya boxer ambayo licha ya kuwa pana kidogo, lakini Eva aliweza kuona mtuno wa dudu ya Eric ikiwa imetulia ndani ya bukta hiyo. Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Eva kuwepo ndani ya chumba cha mwanaume alafu akiwa amevaa hivi. Kiukweli mwili ulimsisimuka kuona alama ya dudu kwenye nguo ya mwanaume huyu kwa mara ya kwanza. Eva akatazama pembeni akiziba tena macho yake. Hapo Eric akatazama kitu kilichomshtua mgeni wake baada ya kuona alama ya dudu yake. Hapo Eric akageuka na kuendea nguo yake juu ya kitanda na kuvaa haraka sana. Dakika chache baadaye Eric alikuwa ameshamaliza kuvaa. Subiri nikamchungulie mama, kama yupo sebuleni nitakuja kukutoa, aliongea Eric kwa sauti ile ile ya chini, na Eva akaitikia kwa kichwa huku akimtazama Eric kwa macho ya aibu. Eric akatoka chumbani na kuelekea sebuleni kwa hatua za kunyatia, na alipofika pale sitting room hakumwona mama yake. Akatazama dining room akamwona mama yake ambaye alikuwa anakula mayai ya kukaangwa na viazi mviringo vya kukaangwa kwa nyanya vilivyokuwa vimeandaliwa kwa ajili ya mgeni wake. Vipi mwenzetu, unaigiza kama leo kwenye video? Sijui anaita maninja? Aliongea mama Eric ambaye alimuona Eric tokea anaingia pale sebleni. Eric akadua. Nipo tayari, alijibu Eric kuzuga. Okay, chukua hela, nenda sharika niwekee mafuta kwenye gari. Najua utawahi kurudi, aliongea mama Eric huku anamkabidhi mwanae fedha pamoja na funguo za gari, akichekacheka kicheko cha chini. Eric baada ya kuambiwa alichotumwa akaona haina shida, ni swala muda mfupi sana, na kama angetumia muda mrefu basi ingekuwa ni saa moja, na hiyo ni kutokana na kuwepo vituo vichache vya mafuta vilivyokuwa vinategemewa na mji mzima kwa kipindi hicho. Alipokea fedha na funguo na kutoka nje akiwa anaweka kuwa mama yake hajafahamu lolote kuhusu uwepo wa Eva ndani ya nyumba yao. Huku chumbani nako Eva alifuatilia mazungumzo ya mama na mwanae mpaka aliposikia mungurumo wa gari ukiondoka na sauti ikipotea kabisa. Kumbe anajua kuendesha gari, aliwaza Eva ambaye upweke ulianza kumlegeza. Akapiga moyo wa uchovu uliochanganyikana na njaa, akatazama kitanda cha Eric kisha akatazama shati lake la shule. Dada, niongezee mkaa jikoni, nataka niingie kazini. Eva alisikia sauti ya mama Eric iliyokuwa inamaanisha kuwa hakuwa na safari mida hiyo ya karibu. Hapo Eva akasimama na kufungua vishikizo vya shati lake, akalivua na kuliweka kwenye kiti, akabaki na shumizi aliyoivaa na kuichomeka kwenye sketi yake ya shule. Eva akaenda kujilaza kitandani huku akiona macho yake yanazidi kulegea na kuzidiwa na usingizi. Da, yule mwanafunzi ni hatari sana. Yaani alichonifanya pale sitokani msahau, Aliwaza Mwalimu Joseph ambaye mida ya saa 5 kasoro alikuwa nyumbani kwake amejilaza kwenye kochi lake kubwa la watu watatu lililokuwa limechakaa kidogo, huku mke wake akipita-pita katika mahangaiko ya majukumu ya mama. Leo mke wake hakuwa ameenda kutembea kama anavyofanya kila siku. Sasa nikimripoti kwa nishambulia, si atanivizia mtani aniue kabisa? Aliendelea kuwaza Mwalimu Joseph ambaye toka apatwe na kipigo hiki cha kupoteza fahamu amekuwa akihudumiwa vizuri na mke wake, maana hata usiku wa kuamkia leo alilala sambamba na sio mzungu wanne. Kilichomfurahisha zaidi umakini wa mke wake usiku, maana hata akikohoa tu mke wake aliamka na kumtazama. Eti kwa ajili ya demu, aliwaza Joseph huku safari akitabasamu kidogo. Vipi baba Neema, mbona tabasamu peke yako? Aliuliza mke wake wakati anaingia sebuleni kutoka jikoni. Yaani naombea kwamba niume mwaka mzima, maana nimegundua mke wangu ananipenda sana, aliongea Mwalimu Joseph na wote wakacheka kidogo. Yaani mimi tena kama nikimjua mwanafunzi yule msema nitamuomba akufiatue tena, maana jana ndo nimejua nimelala na mume, hakuna cha harufu ya pombe wala nini. Hapo wakacheka sana. Basi mke wangu, sasa nitakunywa pombe kwa siku moja moja sana, aliongea Mwalimu Joseph kwa sauti ya kusina kubembeleza. Na mimi nakuahidi ukipona sitokunyima tena, nitakupa mpaka uchoke mwenyewe, aliongea Mama Neema kwa sauti tulivu ya kubembeleza huku akimtazama mume wake kwa macho ya kulegea. Eva alikuwa amelala kifudifudi kitandani kwa Eric, amepitiwa na usingizi mzito sana, anaota ndoto ya kushangaza. Aliota kuwa yupo na Eric nyumbani kwao, akionyesha kuwa Eric ni mwenyeji sana pale nyumbani kwao. Cha kushangaza hata mama yake alionyesha kumfahamu Eric, ni kama Eva mwenyewe alishawahi kwenda na Eric mara nyingi pale nyumbani kwao. Mara Eva akashitushwa na mkono laini ukimpapasa mgongoni. Eva mwanangu, amka. Eva alishtuka na kumtazama aliyemwamsha. Macho yake yalikutana uso kwa uso na mama Eric akiwa ameachia tabasamu la nguvu sana usoni. Shikamo mama, alisalimia Eva huku akirupuka haraka haraka na kukaa kwenye kitanda huku akihisi mwili unamtetemeka kwa uoga. Marahaba, njoo ule mwanangu, Eric atakuua kwa njaa, alisema mama Eric akimtazama Eva kwa macho ya kustajabu. Eva akaonekana kusita kidogo. Usisite mwanangu, mimi ni mamake na Eric. Haya, ingia bafuni unawe uso alafu twende ukale, sawa eh? Safari hii sauti ya mama Eric ilikuwa ni ya upole zaidi na ya kubembeleza. Huyu mama amejuaje kama nipo huku na amejuaje jina langu? Swali la Eva bila shaka hata wewe mdau unajiuliza, lakini usiwe na wasiwasi kwa sababu bado tupo katika sehemu ya ngapi ile? Ya 8. Tunaendelea na mwalimu naye anataka. Nichukue nafasi kukumbusha tu kwamba SMX App ndo habari ya mjini, kwa sababu ukiwa na SMX App kwenye simu yako burudani kama hizi huwezi ukakosa kabisa. Na kama unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kwa sababu taarifa zote za nini kinachoendelea ndani ya SMX App utazipata pia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Twende pamoja, tupo katika sehemu ya 8, mwalimu naye anataka. Mama alijuaje jina? Ngoja kwanza, nitakujuza hivi punde. Aliwaza Eva kwa kiinuka haraka na kuwahi bafuni ambako alikuta ni bafu moja zuri sana la kisasa, likiwa na mabomba mawili ya maji ya kutoa mvua na jingine la kunawia lililokuwa lipo kwenye sinki, alafu kulikuwa na sinki kubwa sana la kuogea ukiwa umetumbukia ndani yake. Eva alinawa uso kwa taratibu huku akijiuliza maswali mengi sana. Sasa huyu mama anajua kwa nafanya huku chumbani? Aliwaza Eva akijitazama mbele ya kioo baada ya kumaliza kunawa, akiombea amkute mama yake Eric ameshatoka mle chumbani. Na kilichomfanya ajisikie aibu zaidi ni kitendo cha kukutwa akiwa amelala kitandani na amevua shati na kubaki na shumezi. Naona aibu. Sijui dada nitakalo nimwambia niko huku, ila yule dada alijua jina langu. Aliendelea kuwaza Eva, na safari alitembea kwa hatua za kunyatia na kuchungulia chumbani ili kuhakikisha kama mama yake na Eric ameshaondoka mle chumbani. Da, bahati haikuwa upande wake, kwani alikutana uso kwa uso na macho ya Eric ambaye alikuwa amesimama pale chumbani, uso ukiwa umejawa na tabasamu akimsubiri yeye. Oh, tayari eh? Haya, twende mwanangu ukale. Aliongea mama Eric na kumshika Eva mkono na kuanza kumuongoza kutoka nje ya chumba. Samani mama, nivae kwanza shati, aliongea Eva huku akiwa anajaribu kujizuia asitoke mle chumbani mpaka avae kwanza shati lake la shule. Shati si utalichafua mama? Twende tu, nitakupa nguo ya kujifunga, aliongea mama Eric huku akimuongoza nje Eva na moja kwa moja mpaka kwenye meza kubwa ya chakula. Karibu mwanangu, ukimaliza kula njoo, utanikuta huko jikoni, unisaidie kupika. Si unajua kupika? Aliongea mama Eric huku anatabasamu akimtazama Eva usoni.
Kiukweli Eva licha ya kuogopa na kutokuwa na mazoea na wanaume ovyo ovyo, pia alikuwa na tabia moja kubwa, hawezi kumzoea mtu anayekutana naye kwa mara ya kwanza, hata akiwa ni mwanamke tena ndugu yake. Lakini kwa huyu mama Eva alijikuta akitabasamu baada ya kuulizwa juu ya kujua kupika. Najua kuwa napikaga nyumbani, alisema Eva huku akitabasamia chini. Sasa mambo si hayo, tunapika huku tunapiga soga. Kaa hapo nikuletee nguo jifunge, aliongea mama Eric huku anaelekea chumbani kwake. Eva naye akakaa kwenye kiti kimoja kati ya vinne vilivyokuwa vimezunguka ile meza kubwa ya duara. Akatazama vyakula mezani, akatulia kumsubiri mama Eric ambaye hakutumia muda mrefu. Akatoka chumbani akiwa na kitenge kipya kabisa, hata baadhi ya vibandiko havijatolewa kwenye kile kitenge. Mbona hauli mwanangu? Aliuliza mama Eric huku akimpatia Eva kile kitenge. Nilikuwa na wangoja wengine, aliongea Eva huku anasimama na kupokea kile kitenge. Wengine wakina nani? Si wote tumeshakula, kasoro wewe tu, alisema mama Eric huku akimtazama binti huyu usoni, na mpaka mida hii mama Eric alishagundua kuwa binti huyu ana tabia ya kuona aibu sana. Alimuona akijifunga kile kitenge kifuani huku akikopesha macho ya sikutane. He, mbona vyakula vingi sana? Aliuliza Eva kwa mshangao huku anakaa kwenye kiti. Kwa wingi gani hapo? Au unanionea aibu mwanangu? Wacha basi nikuache ule mwenyewe, aliongea mama Eric akianza kwa kicheko na kuelekea jikoni, akimwacha Eva ananawa mikono, kisha akajiuliza aanze na nini, maana palikuwa na vyakula vingi kweli kweli, palitapakaa sana vitafunwa kiasi cha kumchanganya Eva mwenyewe. Akaona ni bora aanze na mayai ya kukaanga kwa sababu yeye huwa anapenda sana mayai. Mama Eric ananipenda, alafu ananiita mwanangu, aliwaza Eva huku akijitabasamia mwenyewe. Kumbe baada ya kuachana na mume wake pale Kuchile Ba, aligaili kwenda kuchukua mizigo ya vipodozi. Mama Eric akaongoza nyumbani huku akiyakumbuka maneno ya mume wake kwa mwanae aliongozana na binti mrembo sana mwanafunzi mwenzie akielekea nyumbani. Wacha nikashuhudie mwenyewe, hata wakiwa chumbani siendi popote mpaka niwaone wanatoka, aliwaza mama Eric ambaye siku chache zilizopita yeye na mume wake walizidi kuingiwa na wasiwasi juu ya tabia ya mtoto wao ya kushindwa kuongea na wanawake, huku akiwaonea aibu kuliko wasichana wenyewe. Tabia hii waligundua miaka mitatu iliyopita Eric alipobare na kuwekewa mitego mingi sana, ikiwa ni pamoja na kumletea wafanyakazi wazuri wa ndani, labda angeshawishika na kumuingizia dudu mmojawapo, lakini wapi, ndio kwanza hakutaka mazoea na watoto wa kike. Na ndio maana hata juzi walipomwona anamla mate mwalimu wake walipigwa na butwa. Na leo mama huyu kijana aliamua kwenda kushuhudia mwenyewe huyu binti aliyeongozana na Eric, japo wakati mwingine aliwaza kuwa huyo binti watakuwa wameongozana tu na kila mmoja anaelekea kwao, au amekabeba kabinti ka watu ovyo ovyo tu kalikojitongozesha kwa mwanae. Kama kachafu kachafu na katimua, alafu nitawasema wote mtu na baba yake, aliwaza mama Eric akiwa njiani anaelekea nyumbani. Alipofika nyumbani akaingiwa na wasiwasi baada ya kumuona Eric akitoka nje haraka kumpokea, ikimaanisha alikuwa pale pale sebuleni na sio chumbani kama alivyokuwa anawaza. Akajua kwa yule binti aliyeongozana naye ameshaenda kwao. Alitaka kugaili kushuka kwenye gari, lakini alivutiwa na viatu vya kike vyeusi, akashuka na mkoba wake na kuingia ndani ambako hakumkuta huyo mwanamke, lakini alitaka kupepesa macho akaona mabegi mawili ya shule, moja analijua jingine halijui. Akajua mtego wake sasa umenasa na huyo binti atakuwa chumbani kwa Eric, na ndipo alipopata ujanja wa kumtuma Eric kumjazia mafuta kwenye gari, japo hakuwa na shida nayo sababu gari lilikuwa lina mafuta ya kutosha, na akajua akisema akae chumbani kidogo tu lazima Eric angeondoka na huyo msichana kabla hajamuona. Na ndipo alipochukua uamuzi wa kukaa meza ya chakula na kunywa chai iliyoandaliwa na dada wa kazi, na kweli alimuona Eric akinyatia kufanya uchunguzi ili aweze kumtoa huyo mwanamke. Mama Eric hakubanduka pale sebuleni mpaka Eric alipoondoka, na yeye akampa maagizo dada wa kazi ya kumwandalia vitu vya kupika kwa ajili ya Eva ambaye hakuwa amemwona wala kumjua jina, na vitu vya kupika chakula cha mchana. Baada ya kumaliza kupika, mama Eric alimwambia binti wa kazi andae mezani, kisha akamtuma dukani. Alafu ye akaenda kwenye begi la daftari la huyu msichana, akafungua na kutoa daftari moja, akalikagua, akaona jinsi yule binti alivyokuwa na mwandiko mzuri na kazi yenye mpangilio. Pia akasoma jina kwenye madaftari kadhaa yaliyoandikwa Eva Wilson, na ndipo mama Eric kwa tahadhari alipoingia chumbani kwa Eric na kumkuta binti mrembo sana zaidi ya alivyoambiwa na mume wake, akiwa amelala kifudifudi kwenye kitanda cha mwanae wa kiume akiwa na sketi na shumizi pekee. Hapa kidume kimechagua, Alinong'ona mama Eric akiwa amedua. Ona kalivyochoka, sijui amefanya nini. Ila mara hii, aliwaza mama huyu huku akisogelea kitanda kwa ajili ya kumwamsha. Kiukweli mama Eric alivutiwa sana binti huyu ambaye hata baada ya kuamka na kumuona mzima mzima alikubali kuwa ni mzuri na mwenye haiba ya kike kweli kweli. Utazani kazungu, yani kama nikapole hivi kama ninavyokaona, basi mwanangu asimwache mpaka amalize shule wawane. Aliendelea kuwaza mama Eric akiwa amemwacha Eva sebuleni anakula. Tukirudi shuleni, mwalimu Sara naye huku shuleni hakukaa sana baada ya kuona mawazo yanakikoroga kichwa chake. Akaomba ruksa kwa mwalimu mkuu na kuondoka zake kuelekea nyumbani ambako hakupanga kukaa sana, akiwa na wazo la kumsaka Eric popote, ikiwezekana amfuate nyumbani au hata uwanjani mida ya jioni, ili mradi tu awe naye jirani siku ya leo. Mpaka saa 6 mwalimu Sara alikuwa ameshafika na kuwakuta wazazi wake wamesharudi kutoka shamba. Una machale sana teacher. Yaani nilikuwa naombea utoke muda wote ulitusaidia kuchambua hizi mbegu za mahindi. Jumatatu inabidi zikapandwe. Si umeona ile mvua ya juzi? Mwalimu akaishiwa pozi. Aliingia ndani na kubadilisha nguo zake alizotoka nazo kazini na kuvaa nguo za kufanyia ile kazi, akajiunga na wazazi wake, kazi ikaendelea. Mwanangu Sara, Jumapili usiingie saluni au unasemaje? Aliongea mama Sara akimchangamsha mwanae alionekana kunyongea kidogo. Si kwa hela zako wala usiwe na wasiwasi, alijibu Sara, na wote wakaangua kicheko huku kazi inaendelea. Ni kazi ambayo kiukweli isingeisha kwa siku moja. Kati ya watu waliovurugwa siku ile alikuwepo Mwalimu Komba ambaye alitamani Jumatatu ifike ili amkamate Eva kwa kosa la kuto kufanya zoezi lake la histori. Anajifanya anakei adhabu, sio? Sasa ngoja kesho nitahakikisha kwamba nakutana naye asubuhi. Halafu nimkabidhi vitabu anipelekee nyumbani. Hapo ndipo atanijua mimi ni nani. Aliwaza Mwalimu Komba huku akiachia tabasamu lililosababisha ndevu zichezecheze kidogo. Nyumbani kwa Mwalimu Joseph mambo yalikuwa ni moto. Mke wake aliendelea kutoa huduma kwa mumewe kiasi cha mgonjwa kujihisi ananenepa kwa siku moja, akiombea apone haraka ili aone jinsi mke wake anavyotimiza ahadi ya kumpatia kitumbua alichokimisi kwa muda wa miaka 2 sasa. Yule dogo amenipa dawa na fundisho kubwa sana, aliwaza Joseph huku akimsindikiza mke wake kwa macho kila alipokatiza pale sebleni. Nitalifaidi lile tako, aliwaza Mwalimu Joseph akiwa amejilaza juu ya kochi lake chekavu. Saa 7 ndio mida ambayo Eric alirudi nyumbani akitangulia babake aliyepishana naye dakika 5. Eric alipoingia na gari pale nyumbani akaliona gari la baba yake likiwa limeegeshwa pale nje. Hivi wazee vipi? Leo mbona unakuwa hivi? Alinungunika Eric akishuka kutoka kwenye gari akaingia ndani na kumkuta baba yake anaingia chumbani kwake. Wakasalimiana kisha Eric akaelekea chumbani kwake kumwahi Eva ambaye toka alimwacha saa 5 asubuhi bila kula. Eric alipoingia mle ndani hakumuona Eva. Akachungulia uvunguni mwa kitanda hakumuona Eva, lakini aliona shati la shule la Eva kwenye kiti cha mle chumbani kwake. Eric akachungulia bafuni hakumuona Eva. Au amesaidiwa na dada kutoroka nini? Aliwaza Eric huku anafungua mlango na kutoka nje kuelekea jikoni, lakini kabla hata hajafikia mlango wa jiko akamwona rafiki yake Eva aliyemwacha chumbani akiwa amevalia kitenge alichojifunga kifuani, mikono yake akiwa amebeba hotpot kubwa anaelekea kwenye ukumbi wa chakula. Eric akadua. We Eric, mbona umechelewa sana? Aliuliza Eva huku akiweka hotpot mezani, chombo ambacho kwa kipindi hicho ilikuwa ni adimu sana mtu kuwa nacho. Eric kama hakusikia swali kutoka kwa Eva akaganda kama sanamu. We Eric, mwenzio si anakuuliza, mbona umechelewa? Eric alishtuliwa na sauti ya mama yake aliyekuwa anatokea jikoni naye akiwa amebeba hotpot nyingine ndogo. Eric hakujibu zaidi. Mama Eric na Eva walicheka kidogo kisha wakarudi jikoni kuchukua hotpot nyingine. Wakati Eric akiwa bado amedua, mara akaona mlango wa chumba cha babake ukifunguliwa na babake naye akatoka. Vipi Eric, mbona mapema sana leo? Aliuliza baba Eric huku akikaa kwenye kochi kubwa. Ah, tulimpeleka wanafunzi wetu nyumbani kwao kwa sababu ni mgonjwa sana, alijibu Eric huku naye akikaa kwenye kochi jingine. Na wakati huo mama Eric na Eva waliingia sebreni. Eva amebeba bakuli kubwa la nyama za ukanga huku mama Eric amebeba hotpot. Eric akiwa hajui kilichompeleka Eva kujitoa mafichoni, alimtazama Eva ambaye na wakati huo alikuwa anaweka ile bakuli mezani huku anamtazama Eric kwa macho ya chini chini. Wakajikuta wakitazamana na Eva akatabasamia chini huku Eric ambaye bado alikuwa katika taharuki Akajikuta akitabasamu huku anamwangalia babake kama ameona jinsi walivyotabasamiana. Akamwona babake akimtazama kwa tabasamu. Dada, fanya haraka hizo sahani, nataka nimsindikize Eva, aliongea mama Eric akimwambia dada wa kazi ambaye alikuja mbio mbio na sahani 8 za udongo, akaziweka mezani na kufuata bakuli. Sekunde chache baadaye akarudi na bakuli 4. Jamani, karibuni mezani, chakula tayari. Alikaribisha chakula mama Eric, na wakati huo Eva na mama Eric walikuwa wameshakaa kwenye viti vilivyokuwa vimekaribiana. Eric na baba yake wakainuka na kuelekea kwenye meza ya chakula. Baba Eric akamueleza sehemu ya kukaa akitazamana na Eva, huku baba yake akitazamana na mama yake. Kiukweli hali ilikuwa ngumu sana kwa vijana hawa, maana walionekana kushikwa na aibu ya hali ya juu sana. Japo wazee hawa waligundua na kuwaongelesha mara kwa mara, lakini muda mwingi walinamia sahani zao wakiibia kutazamana kwa wizi na kuishia kutabasamu kwa aibu aibu kila macho yao yalipokutana. Walifanya hayo pasipo kujua kuwa mama na baba Eric walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu sana. Eva mwanangu, umeshapajua hapa nyumbani. Uwe unakuja muda wote ukipata nafasi na usimsubiri mpaka mwenzako akulete, aliongea mama Eric, na Eva aliitikia kwa kuunga mkono swala lile la kutembelea pale nyumbani kila atakapopata nafasi. Kiukweli Eva alikuwa huru kabisa na mwenye furaha pamoja na hii familia changamfu iliyojaa upendo wa hali ya juu na ucheshi. Tena kuna wifi yako ameenda shule, akija Jumamosi utamkuta, aliongea tena mama Eric akijifanya ni utani, huku yeye na mume wake wakitazama watoto wao ambao walikuwa katika hali mbili tofauti. Wakati Eric akishitushwa na kauli ya mama yake na kumkazia macho kwa tahadhari kuwa anaweza kuharibu mudi ya Eva, sababu anamjua binti huyu asivyopenda mambo haya. Lakini Eva yeye alicheka kidogo huku akitazama chini kwa aibu. Jumamosi sitokuja, kuna mgeni anakuja nyumbani. Wote wanne waliendelea kupata chakula huku akiendelea na maongezi ya hapa na pale. Vipi ule mzigo umeshaupokea? Baba Eric alimuuliza mke wake ambaye alicheka kidogo kabla hajajibu. Nitaenda mchana nitakapokuwa namsindikiza Eva, maana saa 8 itabidi awe nyumbani kwao asije kaenda kugombezwa. Amina akiwa chumbani kwake anaugulia maumivu ya tumbo, mara akasikia vishindo vya mama yake wa kambo vikija chumbani kwake, akajiinua haraka kutoka kitanda kujifanya kwamba anavua uniform ambazo wakati aliporudi hakuweza kuzivua. Wewe umerudi saa ngapi? Aliuliza mama yake wa kambo kwa sauti iliyojaa chuki sana. Nimerudi muda sio mrefu, alijibu Amina huku akijikaza kiume asigundulike mbele ya mama yake wa kambo kuwa anaumwa tumbo. Haya, fanya haraka uoshe vyombo, aliongea mama huyu asiyekuwa na huruma, kisha akatoka chumbani. Amina akabadili nguo zake na kutoka nje akielekea jikoni ambako alikuta vyombo vingi sana vinamsubiri. Amina hakuwa na ujanja huku akiwa anasikia maumivu makali sana binti huyu aliyekosa msaada. Alikusanya vyombo vyote na kuvipeleka kwenye sinki la kuoshea, akaanza kuviosha huku maumivu yakizidi kumwandama. Kiukweli haikupita dakika 5 kabla hajasikia maumivu yakizidi maradufu na kuwa kama tumbo la kuhara. Akaacha na kukimbilia chooni alikofika kachumaa haraka sana akitegemea kuona anaendesha kwa spidi sana, lakini ilikuwa ni tofauti. Badala ya kutoka kile alichotarajia kwamba ni tumbo la kuhara, akashangaa kitu kinachotoka ni kingine kabisa, tena sio kwa jirani yake ila ni kwenye kitumbua. Yaani ile kuchuchumaa tu vikatoka vitu vizito vizito kama ujiuji uliopoa na kuganda. Hapo Amina akachungulia kidogo ili kuona kitu kinachotoka kwenye uke wake. Naam, Amina alishuhudia mabonge ya damu yakizidi kushuka kutoka kwenye mlango wa kitumbua chake. Moyo ulimlipuka kwa mshtuko wa mshangao uliochanganyikana na furaha, maana alijua kuwa ule ujauzito tayari umeshaharibika ni kutokana na kipigo alichokipata jana. Amina alitulia chooni kwa dakika kadhaa akichuruzisha vitu mpaka alipoona vimekoma. Akanawa na kusafisha choo kwa maji, kisha akatoka na kuelekea chumbani kwake ambako alichana kanga moja na kuchukua kipande kidogo cha kanga na kuikunja kunja, kisha akakilaza kwenye kitumbua chake, kisha akapandisha chupi yake na kurudi nje kuendelea na kazi yake ya kuosha vyombo huku tumbo lake likiendelea kumkong'onta. Wakati Amina akiendelea kuumia, kijana Casto alikuwa shuleni akionyesha kuwa ni mwenye wasiwasi sana, maana alihisi kuwa Amina anaweza kusema kwa mwalimu kile kilichotokea baina yao. Aliwaza sana Casto, wakati mwingine ilifikia hatua ya kujilaumu kwa kutembea na Amina. Kwanza dem mwenyewe mbaya, siku hata nimtokea yani. Aliwaza kijana huyu ambaye tokea aingie pale shuleni asubuhi muda wote alikaa kwa wasiwasi kama yupo vitani. Hapa ni kumkomalia tu kuwa anatembea na yule bisho na ile mimba ni ya kwake. Aliendelea kuwaza Casto akiwa darasani kiasi cha kutoweza kumsikiliza mwalimu aliyekuwa anafundisha wakati huo, Mpaka kengele ya mwisho ilipogonga ndipo Casto alipopata unafuu na kuamini ya kuwa Amina hakumchongelea kwa mwalimu. Wanafunzi walitawanyika kutoka shuleni na kurudi majumbani kwao. Binti mwenye mwili mdogo anayefahamika kwa jina la Mdoli, kutokana na udogo wake na weupe wake na nywele ndefu, Sarafina alitembea katikati ya makundi akielekea kwenye kituo cha daladala, huku akitazama kama atamuona Eva na rafiki yake Amina. Lakini mpaka anafika kwenye kituo cha daladala hakumuona Eva wala Amina. Japo hakuwa na ukaribu nao, lakini binti huyu alijikuta akihitaji kuwa nao karibu kutokana na sababu zilizojitokeza za ghafla ambazo alizijua mwenyewe Sarafina, ambaye alijikuta anakosa amani baada ya kuwakosa wakina Eva. Nitaenda darasani kwao kesho, aliwaza Sarafina huku akipanda kwenye daladala pamoja na wenzake. Na wakati huo Mwalimu Komba aka Kipanga naye alikuwa anapanda daladala moja na Sarafina, huku kichwani mwake mawazo yakiwa yamemtawala sana. Sijawahi kushindwa kizembe hivyo, lazima atapanua tu, aliwaza Mwalimu Komba huku safari ikiendelea. Mama Eric na Eva wakati huo walikuwa wanaingia mjini baada ya kutoka nyumbani, wakimwacha Eric na baba yake wakitazama filamu, huku akiongea mawili matatu wakati Eric anasubiri muda wa kwenda mazoezi, ambako pia walikubaliana na Eva wangekutana jioni ya siku hiyo. Njia nzima mama Eric na msichana mrembo Eva aliongea mambo mengi ya kawaida, huku mara moja moja mama huyu mcheshi akimsisitiza Eva kutokuwa na uoga atakapohitaji kuongea naye sehemu yoyote, saa yoyote akimwona. Pia akiwa na shida yoyote amwambie naye atamsaidia. Ukiachilia hayo, pia mama Eric aliulizia juu ya maisha ya Eva na familia yao, ambapo Eva alimueleza japo kwa kifupi, lakini mama Eric alielewa na kufahamu vizuri maisha ya Eva na mama yake wanaoishi kwa kutegemea mashamba yao na duka lao dogo. Eva ambaye alikabidhiwa kitenge kipya kabisa na mama Eric, ambapo alikihifadhi chumbani kwa Eric alikoingia tena kwenda kuvaa shati lake la shule, kwa maana ya kwamba siku nyingine akija akitumie. Aliagana na mama Eric na kupanda daladala kuelekea kwao akiwa amepewa nauli na mama huyo aliyempatia kiasi cha shilingi 1000 na yeye akalipa nauli kiasi cha shilingi 50. Yaani Eric ana raha sana kwa jinsi anavyoishi na wazazi wake mpaka raha yani, aliwaza Eva akiwa ndani ya daladala huku mawazo yake akijirudia rudia baadhi ya maneno ya mama Eric. Tena kuna wifi yako ameenda shule, ukija Jumamosi utamkuta. Hapo Eva alihisi kitu fulani kikiutekenya moyo wake na kumpatia furaha. Mama Eric anafikiria mimi ni mchumba wa Eric, lakini babake alishawahi kumwambia kwamba Eric ni rafiki yangu, aliwaza Eva ambaye sasa alikuwa ameshakaribia kushuka kwenye kituo chake cha daladala. Akaliona daladala linapunguza mwendo na kusimama, akashuka kutoka kwenye lile gari, akiona wanafunzi mbalimbali wa shuleni kwao na wale wa shule nyingine wakiwa ndani ya magari au wakitembea kwa miguu kurudi nyumbani kwao. Nafsi yake ikamsuta kwa utoro wa shule aliofanya leo, akijiandaa kuvuka barabara, lakini kabla hajavuka barabara akashtushwa na mtu akimgusa bega. Hapo Eva aligeuka kwa hasira na kutaka kumpiga na begi lake la daftari mtu aliyemshika bega, lakini ghafla macho yake yakatua usoni mwa Mwalimu Komba au Kipanga kama wanaomfahamu walivyomuita. Unaweza kuniambia kwamba kulikotokea ndio nyumbani kwa kina Amina? Aliongea Mwalimu Komba huku uso wake umechanua kwa tabasamu la ushindi lililomkela Eva ambaye alihisi tumbo lake linachemka na kusababisha kitu kama ganzi itembee mpaka sehemu zake za siri na kufanya ahisi kitumbua chake kikipooza kabisa, akijua wazi kuwa endapo ile ripoti ikifika shuleni atafukuzwa shule kwa utoro. Nisamehe mwalimu, aliongea Eva kwa sauti ya chini iliyojaa uoga mwingi sana. Siwezi kukusamehe Eva, kwa sababu wewe unajifanya ni mjanja sana, na ukizidi kujifanya mjanja na hakikisha kwamba unafukuzwa shule, aliongea Mwalimu Komba kwa sauti ya chini, kisha akaondoka zake akimwacha Eva amesimama na msindikiza kwa macho. Maskini mimi, nitamwambia nini mama? Aliwaza Eva huku bado anamtazama Mwalimu Komba aliyekuwa anapotelea mtaani kwao. Dada Eva. Eva aligurushwa na sauti ya Sarafina aliyekuwa ndani ya daladala upande wa pili wa barabara, lilikuwa ndio linaondoka. Eva alimtazama Sarafina aliyekuwa anampungia mkono. Eva naye akampungia mkono kisha akavuka barabara na kuelekea nyumbani kwao akiwa amekosa amani moyoni mwake. Nyumbani alimkuta mama yake akiwa anaendelea na shughuli zake za kila siku. Akamsalimia na kuingia chumbani kwake ambako alivua nguo zake zote, kisha akaanza kujikagua sehemu zote ambazo hazitakiwi kuonekana hadharani, akianzia kifuani mpaka tumboni, kisha kiunoni, mapajani na kwenye kitumbua chake kilichokuwa kimepambwa na vinywele vya wastani. Ndio nimwachie ingize dudu yake hapa, sikubali, aliwaza Eva. Lakini akaenda kusema kwa headmaster itakuwaje? Si nitafukuzwa shule? Aliendelea kuwaza Eva kwa kujiuliza maswali magumu, Na Eva alikaa sana huko chumbani huku akiwaza mambo mengi mchanganyiko, ikiwemo na yaliyotokea nyumbani kwa kina Eric. Si mama Eric anajua kule chumbani tulikuwa tunafanya nini? Hapo Eva akacheka kidogo baada ya kukumbuka maneno ya mama yake na Eric. Yaani mwenzie anakufungia tu chumbani, asije kuwa na njaa. Hebu twende kale mwanangu. Eva sasa alicheka kabisa huku anajiuliza, hivi mle chumbani Eric angetaka kunifanya matusi ningefanyaje? Wakati Eva anawaza hayo, mara akasikia sauti ya mama yake ikimuita. We Eva, mbona umejifungia huko chumbani? Hutaki kula? Aliuliza mama yake na Eva ambaye alikuwa yuko dukani. Nimeshiba mama, alijibu Eva kwa kijizoazoa kutoka kitandani na kuanza kuvaa gauni lake zuri refu na pana kwa chini. Sijui kama mimi nitakayompata unafuu. Baadaye uwanjani nitaenda mwenyewe, aliwaza Eva huku akitoka chumbani kwake. Umeshiba? Umekula nini mwanangu? Aliuliza mama Eva, na hapo Eva aliishia kutabasamia chini. Saa 9:15 nyumbani kwa kina Eric. Eric na baba yake walikuwa bado wanatazama filamu huku maswali na majibu yakiendelea. Vipi Mwalimu Sara, anasemaje? Aliuliza baba Eric huku akiacha kutazama video na kumtazama mwanae. Leo sijamuona, alijibu Eric huku akiendelea kucheki filamu. Na vipi kuhusu yule mwalimu aliyemfyatua jana? Hapo Eric akakumbuka jambo. Da, nikitoka mazoezini nitapitia kwa mwalimu nikamuulize, alijibu Eric bado macho kwenye filamu. Unadhani huyu binti Eva anafaa kuwa rafiki yako? Aliuliza baba Eric na safari akijifanya kutazama video, kumbe alikuwa anamkata jicho mwanae. Eric alimtazama baba yake akamwona yupo busy anatazama filamu. Ndio, kwa nini umeuliza hivyo? Aliuliza Eric kwa mshangao, maana hakujua baba yake alikuwa anamaanisha nini. Baba Eric alicheka kidogo. Unajua wanawake wazuri kama Eva wanakuwa na matatizo kidogo. Wengi wao wanataka waonekane wa kipekee. Japo nilivyomuona huyu binti sio wa aina hiyo hata kidogo. Lakini pia wanapendwa na wanaume wengi wenye fedha. Kwa hiyo jiandae kuwa na maumivu kwa kipindi fulani. Aliongea baba Eric akionyesha umakini katika uongeaji wake. Baba, mbona sikuelewi? Eva sio mwanamke wangu, ni rafiki yangu tu. Aliongea Eric kwa ufafanuzi na kumfanya baba Eric acheke kidogo. Tatizo Eric, kuna vitu vijui. Hebu nikwambie jambo moja kwa faida ya maisha yako, alisema baba Eric, kisha akatulia kidogo akijiweka sawa, alafu akaendelea kumweleza Eric aliyetulia kumsikiliza baba yake. Siku zote urafiki huzaa mapenzi ya kweli yanayodumu na kuzalisha ndoa yenye amani na upendo wa kweli kutoka moyoni. Mpaka hapo Eric alishapata swali. Lakini baba, utajuaje kama mwanamke anakupenda? Hapo baba Eric akacheka tena. Mtazame usoni kwenye macho yake. Ukitumia sekunde 5 tu utajua kilichopo moyoni mwake. Hapo Eric akakubali kwa kichwa. Baba, wacha nijiende kwenda uwanjani mazoezini, aliongea Eric huku akiinuka na kuelekea chumbani kwake. Saa 10:30 Mwalimu Komba jioni ya leo alijawa na furaha ya ushindi, akiwa anaweka kuwa mtego aliyoutega kwa Eva lazima ungenasa tu, japo alijua wazi kuwa binti yule hakuwa na kosa lolote, maana aliondoka kwa ruksa pale shuleni. Tena hata mwalimu mkuu alikuwa anajua taarifa zake, hivyo kwa kujua kuwa ameshamtega vya kutosha na kumwacha katika kizungumkuti, akaona ni bora aende akamalizie kazi moja tu ya kupokea jibu lake. Na sehemu ya kumpata Eva ni Zimani Moto, hivyo akajiandaa mara moja na kutoka nyumbani kwake kuelekea Zimani Moto. Yaani kesho mapema namalizia mle mle ofisini, aliwaza Mwalimu Komba huku akitabasamu. Saa 12 kasoro uwanjani Zimani Moto, Eva alikuwa amekaa pembeni kabisa ya jukwaa upande wa basketball akitazama mpira huo uliokuwa unachezwa uwanjani hapo, na mmoja wa watu waliokuwa wanacheza mpira huo ni rafiki yake Eric ambaye alitokea kuvutiwa naye sana na uchezaji wake. Mara kwa mara Eva alijikuta akitabasamu kufurahia mchezo huo huku akitamani usiishe mapema. Watu walikuwa wengi sana kwenye majukwaa, na Eva wakati anaendelea kutazama mpira wa kikapu mara akamwona Mwalimu Komba akiwa amesimama karibu na geti kubwa la kuingilia, huku akipepesa macho kuangalia jukwani. Hapo Eva akaficha sura yake ili Mwalimu Komba asimuone na kumtambua. Hapo moyo wa Eva ulikosa amani kabisa licha ya kumwona Mwalimu Komba kwa macho ya wizi akiondoka na kuelekea nje ya uwanja, lakini binti huyu alikosa amani kabisa, hasa akikumbuka maneno machafu ya mwalimu huyu mfupi mwenye ndevu nyingi sana. Usiogope, nitaingiza kichwa tu. Kiukweli Eva alihisi mwili ukisimka kwa uoga. Mara filimbi ya mwisho ya kumaliza mpira ikasikika, lakini Eva akatulia vile vile akisubiri mwalimu aondoke kabisa na kufika mbali. Mimi sikubali nifanye, sijui nifanyaje, aliwaza Eva huku sura yake ikionyesha wazi kukosa amani. Eva, vipi, mbona hivyo?
Eva alishtua sauti ya Eric ambaye baada ya kumaliza mazoezi alifuata begi lake lililokuwepo hatua chache kutoka alipokuwa amekaa Eva, akitoa taulo lake jeupe na kujifuta jasho huku anapanda ngazi mbili kumfuata Eva alipokuwa amekaa. Eva alikaa kimya akishindwa amjibu nini Eric, maana asingeweza kumueleza kitu anachotaka mwalimu. Eva, unaonekana wazi kuwa kuna kitu kinakusumbua. Niambie nikusaidie. Aliongea Eric kwa sauti ya upole na yenye kubembeleza sana iliyojaa ukaribu na kujali. Nashukuru Eric kwa kunijali, lakini kwa hili huwezi kunisaidia. Aliongea Eva kwa sauti ambayo ilionyesha kuzidiwa na hisia za uchungu ambazo hata yeye mwenyewe Eva hakuelewa zimetokea wapi. Eva, niambie, nitakusaidia. Sidhani kama kuna kitu nashindwa kusaidia, na kwa uhakika siwezi kukuacha uteseke wakati mimi nipo. Maneno hayo yalimfanya Eva amtazame Eric kwa mshangao. Kwa nini unasema hivyo Eric? Hapo Eric akatumia nafasi hiyo kumtazama Eva kwenye macho yake kama alivyoeleza baba yake, lakini haikuchukua hata sekunde tatu Eva akakopesha macho, lakini hakuweza kutambua chochote kutoka kwenye moyo wa Eva. Eric akamjibu Eva kwa sauti ya chini yenye utulivu na busara nyingi sana. Kiukweli Eva, mimi na wewe tumeshakuwa zaidi ya marafiki. Yaani tumekuwa kama ndugu. Tumekuwa kama kaka na dada. Kabla Eric hajamalizia maneno yake, alishangaa kumwona Eva akisimama ghafla na kumtazama kwa macho makali sana yaliyojaa hasira. We, koma. Tena ukome kabisa. Yaani kuja kwenu ndio kuwa sijui nini? Aliongea Eva kwa sauti ya chini iliyojaa hasira kali sana, akishindwa kumaliza maneno yake sababu ya uchungu wa kilio uliotaka kumponyoka, akabaki akitawaliwa na machozi. Hapo Eva akaondoka zake akimwacha Eric amedua asijue kosa lake ni nini. Hebu ngoja kwanza, mdau, fanya hivi. Wewe unadhani Eric amekosa nini kwa Eva Marapa? Dondosha comment yako kama unasikiliza simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kama unasikiliza kupitia S-Mix App, angalia upande wa juu hapo kulia, utaona sehemu imeonyesha kibox kama cha message. Ingia hapo kisha dondosha comment yako ukituambia unadhani ni kitu gani ambacho Eric amekikosea mara hapa kwa Eva ambacho hakutaka kukisikia. Tamu kweli kweli. Inamaanisha usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Mwalimu naye anataka. This is a very amazing love story. Ni simulizi ya mapenzi nzuri kweli kweli. Ndani ya S-Mix App inapatikana yote kabisa sasa hivi. Unangoja nini? Bila kusahau simulizi ya mama mwenye nyumba. Nayo simulizi moja kali sana. Inapatikana ndani ya S-Mix App pekee tena bure kabisa, mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika sehemu ya 9, Mwalimu naye anataka.